Geithia ici rĩera, Bwana asifiwe. Yangu yatakuwa machache kwa sababu leo ni siku kuu ya kusherekea Jamhuri Day. Siku ya leo tunaadhimisha miaka 60 kutoka wakati ambapo tulipata uhuru wetu wa Kenya, na tunajua wale ambao ni mashujaa walipigania uhuru wetu. Lakini siku ya leo pia tukiwakumbuka wale ambao ni mashujaa hapa Embu County, hapa Mbeere Region, pia sisi tuko na mashujaa wetu. Nao mashujaa wetu ni wale ambao walienda katika kichaka wakati wa Mau Mau na wakapigania uhuru wetu. Lakini siku ya leo wale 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 bado wanahangaika, hawana mashamba, hawana lishe bora, hawana afya nzuri, wengine hawana makwao, wengine tu ni ufukara na hawajasaidika. Kwa hivyo leo tukiadhimisha miaka 60, tujiulize katika nchi yetu ya Kenya na pia hapa Embu County, wale mashujaa wa uhuru, wale ambao walienda kutupigania tupate uhuru, tukisherekea leo, wao wanasherekea kivipi? Wako na kitu ambacho wanaweza weka mkononi waseme kweli tulipigania uhuru wetu. Na kwa hivyo naomba tu serikali yetu tukufu, serikali yetu ya Kenya iwakumbuke mashujaa wetu hapa Embu County, wapewe haki yao, wapewe mashamba yao, wapewe lishe bora, wakae kama Wakenya wengine ambao walipigania uhuru wetu. Na pia tunajua kuna wale ambao tunasema wanawanyanyasa wale ambao walipigania uhuru wetu katika Embu County na katika nchi yetu ya Kenya. Na leo naongea nikisimamia Embu County mambo haya ya mashujaa wetu. Kwa nini? Kwa sababu tunasikia wale ambao wanaambia wengine, mimi ndiyo kiongozi ya wale walipigania uhuru wetu. Na hawa ni wale tu tunasema ni bonoko, kwa sababu hata ukiangalia umri wao hawakuenda kupigania uhuru wetu. Kwa hivyo wanaweka mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu mashujaa wetu wa Embu County na hawajapata chochote. Ningeomba serikali yetu ya Kenya na pia hapa Embu County kufanywe audit, kufanywe hesabu nzuri ya wale tunasema ni manusura ya mashujaa wetu wa uhuru waweze kusaidika. Kana mutingike na andu aria marwire Mau Mau, aria matanatetheka nginyagia umuthi, aria makucaga mai na thina, maciarirwe na thina, marerwa na thina, magiturira wirathi na marakua na thina. Na niramenya tuothe muthenya umuthi no atwende kavinda gakinye kao ga kuririkanwo ati uma, tondu makaraga uguo tu ta andu mateka undu. Na twigua mbeca cia aria marwire wiyathi ni irabecanwo matibecagwa kana matianaciona. Wana ciokuru marambiririe kuria waru cia Inua Jamii, ti uma. Koguo thirikari yetu ike atia? Imaririkane, na imaririkane na njira nene. Number two, Your Excellency the Deputy Governor, sehemu ya Mbeere ni sehemu ambayo imeachwa nyuma kiasi, na tuseme ukweli peupe peupe. Na wakati huu, Your Excellency, ningeomba sehemu ya Mbeere, both Mbeere North na Mbeere South, iangaliwe na jicho lingine, jicho lingine ambalo ni la kusaidika zaidi ya vile wamesaidika, kwa sababu wameachwa nyuma kiasi, mambo ya elimu wameachwa nyuma na mambo mengine vile vile. Kwa hivyo ningeomba tafadhali, tukiangalia kwingine pia hawa wapewe double ya kuangaliwa, kwa sababu pia wao ni wana Kenya, ni wana Embu, ni wa 014 kama sisi wote, wasitengwe. Number three, Your Excellency the Deputy Governor, tunajua ya kwamba sehemu hii ya Mbeere mambo ya elimu iko chini kiasi kidogo, na tukiongea mambo ya elimu unaona ya kwamba mtoto akifika class fulani haendi shule, ana drop. Kwa hivyo anakuwa mtu ambaye ni wa kutumika tu hivi hivi tu katika kazi zingine ambazo hazina Hazina maana zaidi. Wengine pia wanapata watoto wakiwa wadogo. County Commissioner, ninakuomba ya kwamba uongee na unyoroshe, na si kuwanyorosha kwa ubaya, ni kuwapatia maagizo. The chiefs and the assistant chiefs waangalie kwao, waone ya kwamba watoto wote wamerudi wapi? Shule. Kwa sababu mtoto ambaye ako na elimu ni tofauti na yule ambaye hajasoma. Kwa hivyo, your county commissioner, tafadhali ongea na assistant chiefs na chiefs, na pia utengeneze baraza ya kuongea na wazazi na watoto wetu waweze kuambiwa mambo ya elimu na kwa nini wapate elimu bora. Nikimalizia hayo mambo ya elimu, hakuna jambo nzuri kuliko mtoto kwenda shule na kupata elimu, lakini najua area hii tunapanda muguka, kweli si kweli? Ithe tutirarima muguka guku. Shule zikifunguliwa, tafadhali wazazi wetu tukubalie watoto waende wasome, wasiamuke kwa mukei. Tunajua kwa mukei, mathie cukuru mambe meke atia? Mathome nigetha murutwo ndakathie cukuru ai mutongu gukira mwari, tondu kithomo gikawaurira vau. Nikimalizia, Your Excellency, na viongozi wengine ambao tuko hapa, najua serikali yetu ya Kenya tunafanya kazi nzuri, na pia tunajua uchumi uko chini kidogo, lakini pia tuko na maono na tuko na uhakika na tuna moyo wa kujua kwamba kesho itakuwa nzuri kuliko leo. Na kwa hivyo yale mazuri ambayo serikali inafanya tunaishika mkono, lakini pia yale mabaya, yale makosa tungekuwa tunayapata na tunafanya, pia muwe wepesi kutukosoa na kutuambia ndio tuweze kurekebisha. Ruka nirarikiriria andu a Mbeere twikuo na nitukire tuonthe. Ndirenda kumwira mugambo umwe tu, Mbeere Region, kindu kiria kingimutethia na nimwaragiriria na namwaririria miaka mingi, na narutaga wira kwa Wimwaro mbere ya muva kura giti kia women rep, na auga mbere ni manji mubataritue nimo na barabara mbega, na mutikonage na gicinga na twina kindaruma na Seven Forks ci vandu variku ava. Ngimwira ni uvoro wa thitima na manji na barabara ndui mbega, na ni mukavewa manji ma kunyua na ma kurima. Andu a guku mwi avinyaru muti iguta. Koguo ningivoya thirikari iria tugaga ni ya national, ninamenya manji ni devolved, lakini gukorwo kwina partnership ya national na county, ihakikishe Mbeere Region ya Mbeere niyo i mustariri wa mbere, ivewe manji ma kunyua na ma kurima, nigetha uchumi wa guku ukorwo wi mbere muno. Number two, Your Excellency the Deputy Governor, mwena uyu wa Mbeere twaria uvoro wa kithomo, na nituraririria nginyagia uvoro wa product iria cingikoragwa cii guku ta cotton, iria ingiretwa kavinda gaka igaukiriria uchumi wa guku. Mheshimiwa, ninona mathaa ni mathire, lakini va ndagika 1, tondu aria nyingi kungira. Nitugerie gukiriria uchumi wa guku na kureta products ta icio twauga uvoro wa ginnery ni undu wa cotton, na nigetha bururi wetu wa Embu na mwena wa Mbeere tuthie na mbere. Ngirikiriria ndeto cia kithomo, Your Excellency the Deputy Governor, na Mheshimiwa Karisi ni aririe na kwa ngucokera ringi. Embu County, ward ciothe 20 na aririe na MCAs onthe, nigetha mwana uria waumire cukuru form 1 kana form 2 kana form 3 na ndeka kigeranio tondu wagire mwana, mubango uretwa Restored Hope kana gucokia mwivoko, na kwambiriria January nirio niramatwara cukuru ya day school iria i vakuvi nake. Na guku mwena wa Mbeere North na Mbeere South, registration niyo i iguru gukira kundu kwingi kuonthe. Your Excellency, na andu aria othe mai guku na andu a guku mwena wa Mbeere, tondu nitukire program ikambiriria January na mundu akathie thiini wa day school iria i vakuvi nake. Muthenya ni murutwo, no kigwae ni ng'ina wene kana ni ng'ina wene na mutumia wene. Ti uma? Riu wira wakwa wa Double N ni kuhakikisha ninamarivira, ninamagurira uniform kuma kiratu nginyagia uniform mathie ndui cukuru. Number two, angĩkorwo mũndũ arenda kwambĩrĩria form 1, barĩa atigĩrĩre kana form 2 kana form 3, mĩaka ĩyo yonthe magũkorwo mai cukuru nao nĩ marĩvĩre school fees nginyagia rĩrĩa makarĩkia. Marĩkia kũrĩkia bau bengĩ nĩ tũgaciga nĩgetha mathiĩ thĩinĩ wa college ĩrĩa ĩ vakuhĩ nao, nao nĩ marĩvĩre.
Nginyagia arĩa makarĩkia magĩe certificates. Na rĩu ngĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ mse mathaa nĩ mathira, twĩna project, ĩyo project ĩrambĩrĩria January. Na already twĩna enough data na andũ othe a Embu County nĩ well represented, ward ciothe 20. And thank you the area MCAs because we partnered very well na twacollaborate wega. Rĩu arĩa matigarĩte nĩ arĩa marathiĩ form 1, arĩa maumĩte thĩinĩ wa vulnerable families, arĩa tugaga nĩ disabled, na arĩa tũrauga nĩ akanyĩrĩrie thĩinĩ wa society na nĩ maragwatire marks kuma 350 and above. Ofisi ya Double N nĩ maramũba nafasi ya gwĩcũria form nĩgetha twĩke vetting, nao nĩ mabe scholarship kuma form 1 nginyagia form 4. Ngai nĩ amũrathime na amwĩke wega, and thank you very much. Asante.